Kufanya jambo lolote la kheri. Hakuna wa kumkataza Muislamu kufanya jambo lolote la kheri. Hili jambo tunalolifanya hapa ni jambo la kheri ambalo ameliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu tunapoyafanya haya majambo tuwe na yakini, tuwe na yakini kwamba tupo katika ibada, na wala tusiwe na chembe ya shaka. Shaka itakuondoshea thawabu, yakini itakuongezea thawabu. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj aya ya 77 anasema, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khaira la'allakum tuflihun. Sadaqallahu al-azim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, fanyeni ibada ya kurukuu, wasjudu, fanyeni ibada ya kusujudu, wa'budu rabbakum, na endeleeni kumwabudu Mola wenu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameyataja mambo matatu kwa wakati mmoja. Ametuelekeza turukuu na tusujud, ikiwa ni taukidi ya uzito wa ibada ya sala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waabudu rabbakum, na muabuduni Mola wenu. Na ibada kwa taarifu ambayo kila mwanafunzi anayefanana na mimi anaifahamu, al-ibada huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Sallu ala Muhammad. Ibada maana yake ni jina lililokusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu. Ismu jami'u kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah, ni jina lililokusanya kila kipendacho Mwenyezi Mungu na anakiridhia katika maneno na matendo ya nje na ya ndani. Ilitosha Mwenyezi Mungu atoe mambo mengine, maagizo mengine, lakini mbele akasema wafa'alu khaira. Wakati hii wafa'alu khaira inaingia ndani ya waabudu rabbakum. Inakuwaje Mwenyezi Mungu anatupa maelekezo mawili, muabuduni Mola wenu? Ibada maana yake ni kheri zote, lakini mbele anaeleza wafa'alu khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri mpate kufaulu. Tunaosoma maulidi tunafanya kheri ya kutupa ufaulu. Sallu ala Muhammad. Tunaosoma maulidi tunafanya kheri ambayo Mungu ameahidi tunapata mafanikio. Wafa'alu khaira, fanyeni kheri. Mlango wa kheri uko wazi. Muislamu anaruhusiwa kuifanya kheri sawa sawa alifanya mtume au hakuifanya Mtume Muhammad. Kheri yote awe ameifanya mtume au hakuifanya mtume, muda wa kuwa ni kheri, mlango wa kuifanya uko wazi. Waislamu lazima tuwe na yakini ya kufa na kupona. Haiwezekani Ni jambo jepesi mno kulikoni kusoma maulidi. Qatalahu Allah. Haiwezekani mtu aseme kwamba mzinifu ana kheri kulikoni msoma maulidi, kisha tukakaa kimya. Hatuwezi. Kama maulidi ni bid'a, kiongozi au viongozi wa msafara wa bid'a ni Khulafaur Rashidin. Kama maulidi ni bid'a, maimamu wa bid'a ni Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali. Sallu ala Muhammad. Rejea vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa vyote. Umefika wakati tufunguke. Wametukanwa babu zetu, wametukanwa baba zetu, na sasa hivi tunatukanwa live. Mashehe, tuyaseme yaliyomo ndani ya vitabu vyetu, tusione fakhri ya wingi wa vitabu vya maktaba ndani ya majumba yetu kisha hatuyazungumzi yaliyomo ndani ya vitabu. Narudia tena, viongozi wa bid'a, kama sisi ni wazushi, basi tutakwenda nyuma ya Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali. Hao ndio wazushi wa kwanza. Chukua vitabu vya Quranic Science, Ulumul Quran, vitabu vya Ulumul Quran vyote tena vilivyoandikwa na Ahlus Sunna wal Jamaa. Suala la ukusanyaji wa Quran, kuikusanya Quran, jambo hili hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekufa, ameiacha Qurani muntashira, imeandikwa katika magome, katika ngozi, katika nyaraka mbalimbali. Qurani mpaka anakufa Mtume haikukusanywa. Wakati wa uongozi wa Abi Bakr as-Siddiq ikaja rai ya awali ya ukusanyaji wa Qur'an, ikaja rai ya awali baada maaraka Yamama, baada vita vya Yamama ambavyo vilisababisha kufa masahaba 70 waliohifadhi Qur'an. Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab sallallahu Muhammad anakuja na rai kwa top 5, kwa top 4. Umar anakuja na rai kwa masahaba wenzake wanne akiwemo na yeye. Masahaba 70 wamekufa, Qur'ani itapotea, mnaonaje tuikusanye hii Qur'ani? Mtume hakuacha msahafu, mushaf Mtume hakuacha. Wazinifu wana kheri kuliko wasoma maulidi, matusi makubwa sana. Katika kila hadhara ya Mtume lazima hawa watu wajibiwe, wapiga dufu washambulie na wazungumzaji washambulie. Mfano wa Muhammad. Umar anawapa rai masahaba wenzake, ewe Abu Bakr, ewe Uthman, ewe Ali, tuikusanye hii Qur'ani katika kitabu kimoja. Sikiliza jibu wanalomwambia, lima naf'alu amran lam yaf'alhu Rasulullah. Maneno yako katika vitabu vyetu masuni, hakuna mtu akutubabaisha. Tumesomeshwa na baba zetu, tukasomeshwa na hao. Dini hii haikuletwa kwa nyumba ya watu fulani, waielewe. Uislamu sio hati miliki Waislamu. Hivi sasa kuna vikundi vimejipa hati miliki ya Uislamu, vina uwezo wa kuwatia watu peponi na wengine wakawatia motoni.
Ngoja bwana. Sema sana kipande hiki.
Uislamu hauna hati miliki. Akaonekana mtu fulani yeye ndo ana uwezo wa kuitafsiri Qur'an, kutafsiri Sunna.
Jibu la Umar, hakuleta aya, hakuleta hadithi. Kwa nini tulifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Umar anasema wallahi innahu la khair, wallahi innahu la khair, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika jambo hili ni la kheri. Sallu ala Muhammad. Umar anasema hili jambo la kukusanya Qur'ani ni la kheri, hakuleta aya wala hadithi. Ile rai haikukubaliwa kwa muda ule. Ukisoma vitabu vyetu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, ulipita ukimya wa muda. Baadaye ndipo Mwenyezi Mungu alifungua vifua vyao wale masahaba, wakaikubali rai ya Umar kukusanya Qur'an. Kwa nini walimwambia sahaba mwenzao, vipi tulifanye jambo ambalo hakulifanya Mtume? Walijua hili jambo ni bid'a. Swali Mtume, walijua hili jambo ni bid'a. Akitokea mtu akitwambia hawa Mtume kaagiza tuwafate, tunamwambia taban, tupe hoja. Mtume kasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa viongozi wema. Wakati Mtume anatamka maneno haya, sisi babu zetu wa 50 hawajazaliwa. Wakati Mtume anatamka maneno haya, waliokuwepo mbali ni Abu Bakri, Umar, Uthman na Ali, wa hum asra'u an-nasi ala fahmi Rasulillah. Hawa ni watu wenye uweledi, wenye nguvu ya kufahamu maneno ya Mtume. Tuwafundisha sisi leo, mbona mnapeana kitimoto wakati nyinyi ndio mliambiwa alaikum bisunnati? Wao wanajijua, tunayasema. Hatuwezi tukaambiwa kwamba zinaa ni bora kuliko sisi. Lazima tufunguke. Haya maneno yapo ndani ya vitabu vyetu sisi masuni, na sio haya. Tutasema mengi, Swali Muhammad, tutasema mengi. Anu'minu bi ba'dhi al-bid'i wa nakfuru bi ba'dhiha, tunaamini baadhi ya bidaa na nyingine tunazipinga. Tukiamua bidaa tuseme zote ni bidaa, sio bidaa akianzisha Mswahili bidaa, akianzisha mweupe sunna. Swaleni Mtume Muhammad, hakuna Uislamu huo. Umar baada ya kuthibitishwa ile rai yake, jopo lile likasema sasa tuwachague watu wa kuikusanya Qur'an. Wakasema tuichukue timu ile ile ya Mtume, mtafuteni Zaid ibn Thabit. Akatafutwa Zaid ibn Thabit, akaambiwa hii Qur'ani inatakiwa ikusanywe katika kitabu kimoja. Zaid ibn Thabit wakati Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, yeye yupo anarudia tena kuwaweka kitimoto wakubwa wake, anawaambia lima tafaluna amran lam yaf'alhu Rasulullah, kwa nini mnafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Lazima tuwe wahalisia, tuwaeleze Waislamu wajue, tusiwadanganye. Mswale Mtume. Zaid bin Thabit kwa mara nyingine anasema kwa nini tulifanya jambo ambalo Mtume hakulifanya? Akalipokea lile jambo ya yeye kuwa mkusanyaji wa Qur'an, kisha akasema wallahi law kallafuni naqla jabal min makan ila makan lakana ahwanu alayya mimma kallafuni bihi, ninaapa lau hawa viongozi wangu wangenilazimisha kuhamisha mlima kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, jambo hilo lingekuwa iza nyepesi kulikoni hili jambo walilonipa la kuikusanya Qur'an. Anaondoka kwenda kuianza kazi yake, anageuka nyuma, Anawauliza tena, lima tafaluna amran lam yafalhu Rasulullah, kwa nini mnalifanya jambo ambalo kulifanya Mtume? Umar jibu lake lile lile, innahu la khair, hiyo ni kheri. Hapa maana yake ukusanyaji wa Qur'ani ni bid'a. Semeni Waislamu, ukusanyaji wa Qur'ani ni nini? Bid'a. Lakini ni bid'a ya kheri, ni uzushi wa kheri. Ndiyo maana kule Mwenyezi Mungu akasema wafa'alu khaira la'allakum tuflihun. Tunapigwa vita kwa kuambiwa lau kana khairan ma sabakuna ilaihi. Kusoma khitma kama kungekuwa ni kheri wangetutangulia masahaba. Kusoma maulidi kama kungekuwa ni kheri wangetutangulia masahaba. Na sisi tunawaambia mashindano ya Qur'ani yote yanayofanywa, Qur'ani kashushiwa nani? Kashushiwa Mtume miaka 23. Kama mashindano ya Qur'ani ingekuwa ni kheri, angefanya Mtume, angefanya Abu Bakri, angefanya Umar, angefanya Uthman. Haya ninayozungumza yanawachoma, lazima tuseme. Haya yanawachoma, lazima tuseme. Tufike mahala tuheshimiane. Swali Muhammad, tufike mahala tuheshimiane. Hakuna eneo lolote wala uchochoro kule Maka unaoonyeshwa kwamba hapa Mtume alikuwa anafanya mashindano ya Qur'an. Anatokea shekhe mmoja anasema, watu wa Maulidi bwana, eti wanasema mashindano ya Qur'ani ni bid'a, wakati kuna kiasi Mtume alikuwa anafanya mashindano na Mama Aisha. Tunakwambia katika usulul fiqh al-qiyas ma'a al-fariq, hicho ni kipimo kinachopingana. Kama Mtume alikuwa anafanya mashindano na Mama Aisha, kinachowashinda nini kuwalazimisha watu wafanye mashindano na wake zao? Kama sunna Mtume alikuwa anashindana na mkewe, wake zetu hawapo. Siku za Eid basi tokeni na wake zenu mkafanya mashindano. Huo uchochoro haupo, swali Mtume. Huo uchochoro haupo, haupo uchochoro. Kwa hiyo maulidi ni jambo la kheri, maulidi ni jambo la kheri na lina thawabu, na ndio maana Imamu Nawawi mwana wa chuoni mcha Mungu mwenye ikhlas, mpaka leo hii kila mwanawazuoni anataka kutabaruk kukitafsiri kitabu cha Imamu Nawawi. Ukisoma Riyadhus Salihina kuna mamia wanaziona na kufanyia translation. Ukisoma Minhaj Talibina, ukisoma hiyo 40 Nawawi ndio siseme. Kila mwanachuoni huyu Imamu Nawawi alitazama bid'a ile, kullu bid'atin dalala, akasema haiwezekani. Ikiwa kullu bid'atin dalala hakuna Uislamu. Ikiwa kullu bid'atin dalala hakuna Uislamu. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo kuna bid'a dalala na kuna bid'atun hasana. Wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaelekeza Waislamu mwezi wa Ramadhani swala za tarawehe kila siku wasome rakaa moja? Wapi? Nenda Maka, nenda Madina, kila siku moja nasoma juzu moja. Kweli sio kweli? Wapi tunapata katika sunna? Lakini kwa vile wanafanya wao, ule sio uzushi. Uzushi watu wa maulidi. Wana nini watu wa maulidi kwenu? Tuzungumze, hakuna nasi yoyote ya Mtume, si sahihi wala dhaifu, inayowaelekeza Waislamu kila siku moja mnaposwali tarawehe katika mwezi wa Ramadhani someni juzu moja. Hakuna. Lakini utaratibu huo kwa vile unafanywa Masjidul Haramaini, hilo jambo linakuwa ni sunna. Wanawashambulia wazee wetu waliojiwekea utaratibu wa kuswali tarawehe kuanzia Alhakum mpaka Minal Jinnati wan Nas. Mmepata wapi? Kwa nini mnawaswalisha watu kwa Alhakum? Nyinyi mmepata wapi kuwaswalisha watu kwa juzu moja kila siku? Aina wajadtum?
Allahumma salli alayhi.
Zina ukaifananishe kuwa ni bora kuliko ni watu wanaomswalia Mtume Muhammad. Nimeanza na mashairi, ninamalizia kalima yangu. Yale mashairi ni ya Hassan bin Thabit, sio Hassan bin Thabit, Ka'b bin Zuhair bin Abi Sulma. Yale ni mashairi ya Ka'b ibn Zuhair bin Abi Sulma, mswalini Mtume wa Islam. Ka'b ibn Zuhair alikwenda kwa Mtume akasema maneno mengi, faqultu khallu sabili la aba lakum fakullu ma qadara ar-rahman maf'ulu kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu umbitu anna rasula Allahi aw'adani wal 'afwu 'inda rasulillahi ma'mulu faqad ataitu rasula Allahi mu'tadhira wal 'udhru 'inda rasulillahi maqbulu. Inna rasula la nurun, bali akasema inna rasula la sayfun, inna rasula la nurun, inna rasula la sayfun yusabau bihi muhannadun min suyuf. Yeye alisema muhannadun min suyufi lhindi. Mtume akamwambia hapana, muhannadun min suyufi llahi maslulu. Mtume anavua kiremba anamvisha Zuhair, Ka'b ibn Zuhair. Mtume anavua kiremba anamvisha nani? Ka'b ibn Zuhair. Hapa ndipo tunapopata kiasi. Kama tunataka kufanya mashindano, tufanye mashindano ya kasida. Hii ni kasida. Vitabu vyote vya adab, literature ukisoma, hii inaitwa kasida. Wao wanaona aibu hata kusema kasida, wanaogopa katika redio zao kusema kasida, na wao wanapiga dufu siku hizi, wanapiga dufu kwa sababu matangazo yao yote yale ya nishati, kuna kitu wanaita toni. Nini kile manake? Si utoe tu mashairi kama unatoa mawaidha kama unavyosema mimi, unachanganya nini kile kitu ndani yake?
Sema baba.
Ule ni mfano wa tembo alioficha kichwa chake, lakini mwili uko wapi? Unawakataza na kuwatukana wapiga dufu, wewe matangazo yako yote umeweka toni ambayo ndiyo inayoburudisha watu kusikiliza matangazo yako. Tutasema na ni lazima vijana wenzangu tuseme, vinginevyo tutatukanwa. Sisi hatulipwi mishahara na wao, hatulishwi na wao, vitabu vipo, lazima tuseme. Mfano wa mwisho niwaelezeni sunna aliyoacha Mtume, kila tunapomaliza sala huleta zile nyiradi kwa sauti. Sunna aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljahru bidhikri aqiba salawati alkhamsi. Wazee wetu wanatukanwa leo, inalazimishwa sunna isiyokuwepo ya Mtume kwamba ukimaliza kuswali wote semeni kimya kimya, bid'a. Kuleta dhikri baada ya swala kimya kimya, ile subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar kwa siri ni bid'a. Sunna subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sallu ala Muhammad. Sunna za Mtume zinapigwa pini, zinalazimishwa bid'a, wao wanatengeneza bid'a. Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz katika kitabu chake Tuhfatul Ikhwani biajwibati muhimma tataallaqu bi arkani al-Islami, kaulizwa swali, je, kudhihirisha dhikri baada ya sala tano jambo hilo ni sahihi na ni sunna? Katika kitabu chake iko anajibu kwamba katika sunna iliyokuwa sahihi inatakiwa kudhihirisha dhikri subhanallah. Akaleta hadithi ya Abdullah bin Abbas kwamba tulikuwa tunafahamu kumalizika kwa swala ya Mtume kwa kusikia sauti yake anasema subhanallah, subhanallah. Leo mtu kamaliza imamu, basi ndio anakuwa kwanza kuondoka, na waliobakia nyuma na waambia kila mtu aseme moyoni, aina wajatu. Haya tunayoyafanya ni sahihi, haya tunayoyafanya ni sahihi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni kukupeni yakini, kukupeni yakini kwamba hiki tunachokifanya ni super na kimethibiti kwa maelekezo yaliyokuwa sahihi. Tusiwe mabubu. Tukiwa mabubu tutawapoteza wapenzi wa Mtume.
Wao wanasema, sisi tunanyamaza, tunaona ile haya nitamkera, kesho nikimfuata kumwomba mzigo ataninyima. Nikimfuata kesho. Kwa hiyo wao wanatutukana. Umefika jezi yao sasa hivi ya kula kula mibwabwa ovyo, vyoo vyao vya misikiti vimejaa, wanashindwa kujenga, pesa wala kama ile pesa tunaitumia katika njia ya israfu, na hizo nyingine zinakwenda wapi? Hizi ndizo zilikuwa salamu zangu. Wote mliotoka sharqan wa gharban, junuban wa shimalan, muondoke na salamu hizo. Vijana wenzangu, tumtetee Mtume, tumtetee Mtume. Mitandao iko wazi, hizi zote kesho zitamwagika, watakaojibu wajibu, lakini na sisi katika viwanja vyetu tumloleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna mashindano yanafanyika, basi alitakiwa mashindano ya kasida, kwa sababu yana kiasi chote. Kaabi bin Zuhairi kasoma mashairi kwa Mtume, Mtume kaguswa, kavua kilemba, kamtunza, au sio? Sasa leo tunaacha sunna iliyokuwa sahihi, tunalianzisha jambo ambalo halipo, alafu hilo tunalifanya kuwa ni sunna. Haya mengine tunaambiwa hayo ni bidaa. Mtakwenda kuulizwa Sheikh Rabia, kama umechinja ng'ombe 20 hapa, uzirudishe roho zao, umechinja katika jambo la haramu. Inna lillahi. Niwape tangazo la mwisho. Jumamosi tarehe 23 niwaalike katika maulidi ya mkoa kubwa, mkoa wa Pwani, katika viwanja vya stendi maili moja Kibaha. Ataswaliwa Mtume Muhammad kwa nguvu zote, na nyinyi ndio wapenzi wa Mtume. Watu wa Bagamoyo karibuni, chukueni magari mwengi, tuje katika ule uwanja wa Mtume Muhammad. Kuja kwako ni thawabu na kurudi kwako ni thawabu, hapana shaka katika hilo. Kuja kwako ni thawabu na kurudi kwako ni thawabu. Lakini pia kutazinduliwa mpango mkakati mkubwa wa mkoa wa Pwani wa miaka 5 wa bilioni 43 kwa mara ya kwanza kabisa, Mtume na maendeleo. Kwa hiyo hili ni karibisho na wakaribisha watu wa Bagamoyo, watu wa Dar es Salaam, watu wa Morogoro, watu wa Kondoa, karibuni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.